Wa maafisa wa polisi wamewakamata watu watano mjini Bungoma wanaojifanya kuwa mawakili na kulaghai wananchi. Kulingana na msimamizi wa kitengo hicho cha LSK, wakili Steve Mbugua, kwa miaka 13 wananchi wamekuwa wakilaghaiwa pasipo kujua na kupoteza mamilioni ya pesa. Mbugua anasema kuwa cha kushangaza, mawakili hao bandia wamekuwa hadi wakiwawakilisha katika kesi nyingi mahakamani na kuwataka wananchi kuthibitisha uhalali wa mawakili wanapotafuta huduma za kisheria. Mbugua anasema kuwa wanaopatikana na hatia hiyo watafungwa kati ya mwaka mmoja na miaka 3 gerezani, akisema kuwa watashinikiza kusafisha taaluma hiyo.
Individuals who have been running four separate law firms or separate offices, which they purport to be law offices. It is unfortunate that these offices have been there for quite some time, since 2013, and we have realized that they have been conning members of public millions of shillings. Some of the offices we have recovered very serious documents, such as title documents. We have retrieved file cases, which matters are pending in court, with a clear indication that these masqueraders have also been appearing in court, especially the virtual court sessions, pretending to be lawyers and in capacity to provide legal services. What I would like to request our members of public who are around this area, whenever you seek legal services, wherever you are, kindly ensure that the person offering the services has introduced themselves, either by showing you their copy of license for the year, or you have verified their name by checking their name in the LSK search engine, in the Google search.
Bajeti ya ziada ya mwaka 2025 ya kaunti ya